Kuongea kuhusu in Christ. Hiyo ndio topic. Wiki iliyopita nilitaja mambo matano ambayo yako katika Kristo kwa ajili yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba Christ is the center of God's plan. That's why to be in Christ is very important. Amen. Katika kila mwanadamu aliye duniani, kama tutakuwa katika makusudi ya Mungu, tunahitaji kuwa katika Kristo, maana yeye ndiye ukati wa makusudi ya Mungu. Nataka tusome Wakolosai 2 mstari wa 9 na wa 10 ambaye tulisoma siku ya Jumapili. Tunaweza rudia, maana hiyo ndiyo text yetu ya mahubiri haya. Nataka tusome wote kwa screen na itakuwa vizuri. 1 2 go. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Verse 10. Haya, tusome verse 10.
Ninyi mmetimilika katika yeye, aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema maana katika yeye. Tuweke Kiingereza, tuweke NIV. Haya, tusome hiyo. For in Christ all the fullness of the deity lives in bodily form. And you have been given fullness in Christ, who is the head over every power and authority. Praise the name of the living God. Maandiko inasema in Christ dwells the fullness of God. Amen. Utimilifu wa Mungu unapatikana katika Kristo. Na watu wakimpata Kristo wanakutana na utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why watu wakiwa na experience na wawe na ushirika na Kristo, kuna vitu wanaona ikifanyika katika maisha yao ambaye it is beyond their natural power. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Kristo uungu wote uko pale. Amen. Mungu na nguvu zake zote yuko katika Kristo. Na maandiko inasema nasi tukija katika Kristo tunatimilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mtu akiwa bila Kristo, hata kama ana vitu vya aina gani na mambo ya aina gani na majina ya aina gani, hajatimilika mbele za macho ya Mungu. Amen. In the eyes of God, you are not complete without Christ. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi siambiangi tu watu wakuje kanisani. I tell people to come to Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We have a lot of people in the church but not in Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta watu wanaenda kutafuta msaada kwingine, maana hawajakutana na the fullness of God. Amen. Praise the name of the living God. Maana kukutana na the fullness of God sio katika kanisa, it is in Christ Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie the fullness of God is in Christ Jesus. Hey, ambia jirani mwambie the fullness of God is in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The power, the anointing, the grace, the working miracles of God, they are in Christ Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakamilika wakati unakubali Yesu na kuingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Verse 17 inasema nini? Tusome. Tusome. These are a shadow of the things that were to come. The reality, however, is found in Christ. Amen. Paulo anaambia kanisa yale mambo Waisraeli walifuata, wakachinja kondoo kwa sababu ya dhambi zao, wakatoa dhabihu kwa sababu ya maovu yao. Hiyo ilikuwa shadow. Amen. It was not the reality. Hallelujah. But the reality is in Christ Jesus. Amen. Katika Kristo hatuhitaji kuchinja kondoo tena. Amen. Katika Kristo hatuhitaji dhabihu zingine ambazo zinaweza kutusaidia. Yesu ametosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu.
Kristo Yesu. Amani ya kweli iko katika Kristo Yesu. Furaha ya kweli iko katika Kristo Yesu. Uzima wa ukweli uko katika Kristo Yesu. Ukweli wa ukweli. Ay, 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 ay. Ukweli wa ukweli uko katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie the reality is in Christ Jesus. Ay, ambia huyo wa nyumba mwambie the reality is in Christ Jesus. Mwambie hii mambo ingine yote ni shadow. Reality is in Christ Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu shetani amefanya watu wengi wakuja kanisani wafuate, watu wengi wamekuja kufuata the shadow. Watu wengi wanafukuzana na shadow. Nimekuja nikuambie kuanzia leo, wachana na shadow. Amen. Wachana na shadow, fukuzana na reality. Hallelujah. Fukuzana na reality. Amen. Reality is in Christ Jesus. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati mmoja watu wakamfuata kwa sababu ya kutengeneza mikate, wakakula wakashiba. Akawaambia, nyinyi mnafanyia kazi vitu vya kuharibika. Mkate wa kweli ni ule mwana wa Mungu atawapea. Hiyo mikate ingine yote ni ya kuharibika. But the true bread is the one that the Son of God will give you. Amen. Na akawaambia the true bread is my body and the true drink is my blood. Amen. When you partake it, you have life. Praise the name of the living God. Tell your neighbor the reality is in Christ Jesus. Hey, mwambie the reality is in Christ Jesus. Hey, geukie huyo mwingine na umwambie na nguvu, mwambie the reality is in Christ Jesus. Mwambie wachana na shadow. Praise the name of the living God. Ukitaka amani ya kweli haipatikani kwa pesa. Amani ya kweli iko ndani ya Yesu. Ukitaka raha ya kweli haipatikani Mombasa, haipatikani Dubai, haipatikani Paris. Raha ya kweli iko ndani ya Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. The reality is in Christ Jesus. John 15. John 15 verse 4. From verse 4 to 7. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Verse 5. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I remain in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Apart from me, you can do nothing. Na Yesu akisema hivyo ndivyo anamaanisha. Amen. Bila Yesu, everything you do is nothing. Amen. Angalia jirani mwambie bila Yesu everything is nothing. Ai, si umwambie vizuri, ongea na jirani. Mwambie bila Yesu everything is nothing. Ai, haijalishi ni nini unafanya, hata ukisoma sana, bila Yesu it is nothing. Amen. Hata ukiwa na pesa mingi sana ujaze masito, bila Yesu it is nothing. Amen. Amesema hapo, apart from me you can do, kumaanisha everything you do without Jesus is, everything you do without Jesus is, everything you do without Jesus is. Uliza jirani, nothing ngapi umefanya? Angalia jirani, muulize how many nothings have you done? Ongea yeye na yeye, ongea na jirani, muulize how many nothings have you done in your life? Because you want to do things without Jesus. You want to do things with your own head, with your own knowledge. Everything you do without Jesus is nothing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko inasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi ya bure. Bwana asipolinda mji, wakeshao wakesha bure. Maana everything without Jesus is nothing. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Inua mkono useme, from today I refuse to do nothing things. Inua mikono useme.
Hello? Na wakati mwingine ile vitu tunafanya ndani ya Yesu zilizo na umaana, kwa watu wa dunia inaonekana ni kama haina umaana. Amen. Yesu akasema mambo yale yasiyo ya dhamana machoni pa wanadamu ndiyo yaliyo ya dhamana machoni pa Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. I praise the name of the living God. Without Christ, everything you do is nothing. That's why maandiko inasema kuhusu utajiri, inasema your wealth will never save you in the day of wrath. Your wealth will never save you in the day of wrath. Mali yako, utajiri wako bila Bwana haitakuokoa wakati wa ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa matajiri sana Sodoma na Gomora, lakini haikuwaokoa. Kile kiliokoa Lutu ni haki yake mbele za Mungu. Ai, ni haki yake mbele za Mungu. Praise the name. Leo shetani ametufanya tufuatilie sana na tutilie bidii mambo ambayo ni nothing. Amen. Alafu mambo ambayo ni valuable tumeziweka nyuma. Yesu mwenyewe ndiye alisema katika Mathayo 6:33 akasema, seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and other things shall be added unto you. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. I praise the name of the living God. Kaeni ndani yangu. Yesu anaambia wanafunzi, kaeni, kaeni, muache kumangamanga, muache kuwa watu ambao ni viruka njia, kaeni ndani yangu. Amen. Angalia jirani, mwambie acha kuwa kiruka njia. Ndio maana unajua tuko na kiruka njia katika ulimwengu wa roho. Prostitutes. Ndio kiruka njia. Spiritual prostitutes. Watu ambao hawataki kukaa ndani ya Yesu. Wako kwa Yesu leo, kesho wako kwa wachawi, kesho kutwa wako kwa Kilimanzira, kesho hiyo ingine wako kwa Kamote. Watu ambao ni viruka njia. Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And then you will see the reality. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tingiza jirani, mwambie kaa ndani ya Yesu. Hey, tingiza yeye, tingiza yeye kama anaweza tingizika, tingiza yeye, mwambie kaa ndani ya Yesu, usiwe kiruka njia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa mashauri, anasema mimi ndimi mzabibu na nyinyi ni matawi, kaeni ndani yangu na msipokaa ndani yangu hamuwezi kufanya lolote. Amen. Hata ukienda kwa wachawi kuna mambo hautabadilisha. Hata ukienda kwa wasoma nyota kuna mambo hautabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikalia mzee chapati, kama Yesu hayuko, you cannot change him. It is only Jesus who can change. Amen. Na kuna wamama wengine wanakalia wazee chapati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Apart from me, you can do nothing. It doesn't matter who you are. The man that is speaking is the greatest of all. He is the greatest of all. And he says, without me, you can do nothing. Praise the name of the living God. Na anasema asiyekaa ndani yangu ni kama tawi ambalo limekataa kukaa kwa mzabibu, litatupwa na kukanyagwa na watu. Ukikataa kukaa ndani ya Yesu utakuwa useless. Utakuwa nini? Utakuwa tu kanisani but useless. Angalia jirani, mwambie mimi nimekataa kuwa useless. Mwangalie na umwambie, ongea na jirani please, ongea na jirani. Najua anaweza kuwa asikii pastor na akusikie na utaokoa roho yake. Mwambie mimi nimekataa kuwa useless. Kama wewe utakuwa useless, shauri yako. Mimi nimekataa kuwa useless. Amen. I want to be useful for God. Hallelujah. And the secret is to remain in Jesus. Amen. Hata kama mawimbi itagonga, hata kama dhoruba zitakuja, hata kama pepo zitavuma, nimeamua kukaa ndani ya Yesu.
Palipo na usalama tosha. Praise the name of the living God. Unajua mtu anaitwa Nuhu? Do you know that man? Wenye wanasoma Genesis, nafikiri mmekutana huyo jamaa. Anaitwa Nuhu. Nuhu hakuokolewa kwa sababu tu alikuwa anaamini Mungu. Nuhu aliokolewa kwa sababu alikaa ndani ya safina. Ai, angeendelea kuamini Mungu na akatae kukaa ndani ya safina, angekufa kama wengine. Amen. Hey, angekufa kama wengine. Usiamini Mungu tu, kaa ndani ya Yesu. Haleluya. Kaa ndani ya Yesu. Amen. Kile kiliokoa Nuhu ni kukaa ndani. Ndani, ndani, ndani kabisa. Ambia jirani, ndani, ndani, ndani kabisa. Kaa ndani ya Yesu. Nisikize, nisikize. Mama mwingine anaitwa Rahab. Kama ukifika Joshua utakutana na huyo mama. Huyo mama ni international prostitute. Mpaka mfalme anamjua. Maana wanakuanga na mambo na yeye. Akasikia kuna watu wamekuja kwa Rahab, akauliza watu hawa ni nani? Rahab, umeweka watu gani? Rahab akamwambia watu walikuja ndio, lakini waliondoka na wakaenda. Kumbe amewaficha. Bwana asifiwe. Rahab anawatolea Waisraeli ushuhuda, anawaambia sikieni, tumesikia habari za Mungu wenu na mioyo yetu imeyeyuka, na hakika tumejua hii mji mtachukua. Amen. Lakini kwa sababu nimewatendea hisani, naomba munitendee hisani. Amen. Wakamwambia ni vizuri mama, lakini kaa ndani. Kaa ndani. Haleluya. Ambia jirani, kama utapata hisani ya Mungu, kaa ndani. Hakuna hisani ya Mungu ukiwa nje. Hisani ya Mungu ni ukae ndani. Amen. Ai, nyinyi hamusikii, nyinyi hamusikii vile ninasikia. Hisani ya Mungu ni ukae ndani. Amen. Akaambiwa ukae ndani ya hii nyumba ambayo imewekwa kitambaa nyekundu. Bwana asifiwe. Kama unataka tukutendee hisani, kaa ndani. Kaa ndani. Kaa ndani. Kama unataka hisani ya Mungu, kaa ndani. Kaa ndani. Kaa ndani. Halo? Akaambiwa atakayekuwa nje ya hii nyumba ataangamia, lakini watakaokuwa ndani, hata kama ni makahaba, hata kama ni wezi, hata kama ni wauaji, wataokolewa. That's why walio ndani ya Yesu, haijalishi vile walivyokuwa, wataokolewa wakikaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kahaba, lakini kahaba aliyeamini Mungu wa Israeli. Akaamua kaa ndani ya nyumba, atakayetoka damu yake haitakuwa juu yetu. Na unajua nini? Walipokuja kuangamiza Jericho, wote waliokuwa katika nyumba ya Rahab waliokolewa. Wote watakaokuwa ndani ya Yesu, wakati hukumu ya Mungu itashuka, wataokolewa. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie kaa ndani ya Yesu, maana hapo ndipo makusudi ya Mungu yanatimia. Haleluya, haleluya. Nakumbushwa mtu mwingine anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa kijana wa Jonathani mwana wa Sauli, na wakati vita iliinuka sana kati ya nyumba ya Daudi na ya Sauli, maidi wake walipokuwa anatoroka akiwa amembeba, akaanguka akavunjika miguu yote. Amen. Wakaenda mahali panaitwa Lodebari. Remember she was as a prince. Hallelujah. Lakini wakaenda Lodebari. Ninasikia Bwana akiniambia kuna watu ambao ni princes lakini wako Lodebari. Ni wakati wa kutolewa Lodebari, uletwe ndani ya Jerusalem ili ukule katika meza ya mfalme. Praise the name of the living God. Akawa Lodebari. He was a prince. He was a prince. Praise the name of the living God. He was a prince, but in Lodebar and a cripple. Daudi alipochukua keti akauliza, je, kumesalia mmoja kati ya nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa sababu ya Yonathani? Jamaa mmoja akasema yes, lakini ni kiwete.
Yes, lakini ni akasema sitaki mambo ya kiwete. Kama ako hai, he is worthy. Kama bado uko hai, you are still worthy. Kama bado uko hai, you are still worthy. Hai, kama bado uko hai, you are still worthy. Hata kama umekuwa kiwete na uko hai, bado Mungu anaweza kufanya jambo katika maisha yako. Kuna watu wamefanywa viwete na watu wengine. Kuna watu wamefanywa viwete na wanadamu, lakini Mungu anasema hata ukiwa kiwete, he can still do something new in your life. Praise the name of the living God. Mfalme akasema aletwe kutoka Lodebari. Akaenda akachukuliwa, akaletwa. Moyo wake ulikuwa nafikiri ni kwenda kuuawa. Akaambia mfalme, mimi mbwa mfu, mimi mbwa mfu, una haja na mimi na nini? Akaambiwa shut up, kuanzia leo utakaa ndani, utakuwa unakula hapa ndani, utakuwa unashughulikiwa hapa ndani. Ai, ndani ya Yesu hata ukiwa kiwete utashughulikiwa. Ai, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Halo, akaambiwa kuanzia leo utakuwa unakaa hapa ndani. Amen. Utakuwa unakula kile mfalme anakula, utakuwa unavaa mavazi ya kifalme. Amen. Mambo ya Lodebari imefika mwisho, umeingia ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akarudishiwa mpaka mashamba. Restoration is only in Christ Jesus. Watu wengi wanadai restoration, it's only in Christ Jesus. Hapo ndio kuna urejesho ya miaka iliyokuliwa na nzige, ya miaka iliyoharibiwa na madumadu, ya miaka iliyoharibiwa na parare. Iko urejesho katika Kristo Yesu. Miaka iliyoharibiwa na pombe, miaka iliyoharibiwa na usherati, miaka iliyoharibiwa na anasa za dunia, urejesho uko ndani ya Yesu Kristo. Ukiingia anarejesha. Amen. Akarejeshewa mashamba ya baba yake Sauli. Praise the name of the living God. Ambie jirani, kaa ndani ya Yesu. Hai, mwambie vizuri, kaa ndani ya Yesu. Mwambie wacha mchezo, wacha mchezo, kaa ndani ya Yesu. Atakurejeshea, atakurejeshea. Amen. He will restore. Praise the name of the living God. Kuna mtu mwingine anaitwa Shimei. Shimei alikuwa mtu mbaya sana, mtu mbaya sana. Wakati Daudi anatoroka Sauli, aliinuka na kumlaani na kumtupia mavumbi na mawe. Wewe ni mwasi, ulaaniwe wewe. Daudi hakumtendea, maaskari wake walikasirika, wakasema turuhusu tumalize hii umbwa, hii umbwa hii turuhusu tuishughulikie. Hiyo ni vizuri kuwa na viongozi wanaona watu wanachezea pasi, wanauliza opportunity ya kuwashughulikia. Nasikia kama jana kijana mwingine amekuja kutusumbua kwa ofisi hapo, nikamwambia ndugu Mwandeki, enda umshughulikie. Unatuma watoto washughulike, wewe unatulia. Sasa Daudi baada ya wakati wake wa kufa ilipofika, akaambia Solomon, kumbuka vile Shimei alifanya, usiache alale kwa amani, mshughulikie, mshughulikie. Halo, halo. Solomon akashika maneno ya baba yake, akamuita Shimei akamwambia, kuanzia leo nataka ukae Jerusalem, usiwahi toka katika mipaka ya Jerusalem. Kaa ndani, kaa ndani. Geukia mtu yote mwambie kaa ndani. Hey, ndio maana wewe mimi nimebarikiwa. Sijui kama umebarikiwa, kaa ndani. Ndio baba yangu alisema nikuue, lakini kaa ndani. Ukikaa hapa dogokuwa. Halo? Kaa ndani. Akaambiwa siku ile utaruka mipaka, wewe utaona kile hujawahi ona. Bwana asifiwe. Siku nyingi, miaka 3, maandiko inasema akakaa ndani. Miaka ngapi? Kuna watu wanakaanga kwa Yesu miaka kadhaa. Baada ya miaka kadhaa wanaondoka. Baada ya miaka 3 akasikia wafanyikazi wake wametoroka na wamevuka mipaka. Akasema aende awarejeshe, akasahau aliambiwa kaa ndani. Angalia jirani mwambie usisahau. Ndugu wega ndukariganirwo. Ukiona vitu imeenda usifuate, ikara thĩinĩ.
Ukiondoka kuna ghadhabu inakungojea nje. Kuna upanga umeinuliwa unangoja tu utoke ianguke. Nimeona watu wengi wametoka ndani ya Yesu wakafika nje wakaisha. Watu wengine wametoka ndani ya Yesu ndoa zao zikaisha. Watu wengine wametoka ndani ya Yesu maisha yao wakakufa wakazikwa. Maana hapo nje kuna upanga unakungoja. Bwana asifiwe. There is a sword of the enemy waiting for you. Praise the name of the living God. Akaamua kaa ndani. Aliposikia watu wako akawafuata. Kwa siku hiyo akaitwa akaambiwa, tulisema nini? Kaa ndani. Ulifanya nini? Maisha yake ikaishia hapo. Mwambie jirani kaa ndani. Hey, mgeukie tu mwambie kaa ndani. Mwambie hata ukisukumwa sana kaa tu ndani. Hata ukiona kunakuwa kugumu sana ikalade nje. Kuna mama mmoja nakumbushwa anaitwa Naomi. Alikataa kukaa ndani kwa sababu njaa imezidi. Hata ndani ya Yesu kunakuwa na njaa. Roho wote. Haleluya. Hata kukiwa na njaa kaa. Salamia jirani mwambie kaa ndani. Naomi alipoona njaa imezidi akamwambia mzee, we huko niko tuwezi endelea kukaa hapa, tutoke. Praise the name of the living God. Wakatoka wakaenda Moabu, nchi ya watu walio machukizo machoni pa Mungu. Walienda wakiwa wamejaa, alirudi akiwa empty. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Wewe unafikiri kwa kanisa ndio kuna shida? Enda nje utaona. Enda nje ndio utajua shida hii. Praise the name of the living God. Kaa ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Kaa ndani hata kukiwa na shida, kaa ndani. Hata kukiwa na matatizo, kaa ndani. Haleluya. Maana Mungu atatembea. Amen. Naomi akiwa Moabu akaletewa ushuhuda ya kwamba Mungu ametembea katika Bethlehemu ya Yuda. Hata ukiona kuna shida nyingi kanisani, kaa ndani, maana kuna wakati Mungu atatembea na ataondoa hizo shida, ataondoa hizo vilio, ataondoa hizo mizigo. Haleluya. Kaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani. Praise the name of the living God. Usitoke. Siku moja mtu mmoja anaitwa Isaka, njaa ikawa, akafikiria kutoka. Mungu akamwambia usitoke, kaa, kaa. Nimekuja nikwambie kaa, nimekuja nikwambie kaa, nimekuja nikwambie kaa. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pa yeye aliye juu atakaa katika uvuli wa Bwana daima. Amen. Aketie mahali pasiri. Mahali pasiri ni wapi? Katika Kristo. Praise the name of the living God. Niruhusu nikupe pointi 6 tumalizie. Number 1, katika Kristo tunapata wema wa Mungu. Wema wa Mungu hautufikii tu, but in Christ we get the fullness of God's kindness. Amen. Kama unataka kuona wema wa Mungu, ukarimu wa Mungu kweli kweli, we find it in Christ Jesus. Amen. Na ndipo leo Lodebari Jerusalem ili aone wema wa mfalme. Amen. Hauwezi onea wema wa mfalme ukiwa Lodebari, lazima utolewe Lodebari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone wema wa Mungu. Imagine Rahab akitoka hivi nje anakuta majirani wote walikufa. Anakuta wale walikuwa wanafanya na wao usherati wote ni makwire. Yeye peke yake amebaki. Because alikaa ndani akaona wema wa Mungu. Ni katika Bwana tunaona wema wa Mungu. Praise the name of the living God. Hiyo unaweza andika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 7, hatutasoma. Number 2, in Christ we are taught the truth. In Christ we are taught the truth. Katika Kristo tunafundishwa ukweli. Ukweli hauko kwa magazeti, ukweli hauko kwa novels, ukweli uko katika Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukweli wa mambo, ukweli wa maisha Ametuchora katika viganja vya mikono yake. Hesabu ya siku zetu anazo. Praise the name of the living God. Hesabu ya nywele zako anazijua. The truth is in Christ. John 14 verse 6. I am the way, the truth and life. I am the way, the truth and life. Amen. Ni katika Kristo tunapata ukweli. Amen. Nje ya Kristo ni mauongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Isaya anauliza, ni nani aliyeamini habari zetu? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Amen. Ni katika Kristo we are taught the truth. Yesu akawaambia wanafunzi waliomwamini Wayahudi, John chapter 8 kuanzia verse 30 mpaka 32. Akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtajua ukweli. Amen. Na ukweli utawaweka huru. Praise the name of the living God. The truth is in Christ Jesus. Mambo mengine yote ni shadow. The real truth of life is in Christ Jesus. The real truth of your destiny is in Christ Jesus. Praise the name of the living God. Na ndio mwandishi wa kitabu cha Methali 23:23, unaweza andika 23:23, anasema buy the truth and don't sell it. Ni rahisi uuze ukweli, ni rahisi ubadilishe Yesu na vitu vingine. Amen. Maandiko inasema buy the truth and don't sell it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata Yesu umepata ukweli. Katika yeye utajua ukweli. Kuna mambo mengi nimejua kwa sababu ya kukaa ndani ya Yesu. Halo. Na kuna mambo hayanitishi kwa sababu nina ukweli. Nina ukweli. Amen. Nina ukweli. Haleluya. Ukiwa na ukweli, you don't fear. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Waefeso, andika Waefeso 4 mstari wa 21. Inasema katika yeye mlifundishwa kweli. Katika yeye mlifundishwa kweli. Number 3, in Christ we have light. Katika Kristo tunapata nuru. In Christ we have light. Hatupapasi papasi maisha tena. Hatupapasi papasi mambo tena. Tumeona mambo vile ilivyo. Amen. Kazi ya light ni kukusaidia kuona mambo vile ilivyo. Haleluya. Ni katika Kristo huwa tunajiona sisi ni wenye dhambi. Ni katika Kristo huwa tunaona Mungu anatupenda. Amen. Light. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tumepata nuru katika Kristo. Hebu tusome tu hii Waefeso 5 mstari wa 8. Waefeso 5 mstari wa 8. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Amen. Weka Kiswahili. Kwa maana zamani nyinyi mulikuwa giza, bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. Amen. Angalia jirani, mwambie zamani ulikuwa giza. Hata kama ni mweupe, mwambie ulikuwa giza. Haleluya. Ulikuwa giza, ulikuwa hauoni, ulikuwa haujui. Amen. Na ndio leo unatuletea hapa shida. Ni nuru umepata katika Kristo. Praise the name of the living God. Zamani nyinyi mlikuwa giza. Hata kama mpendo ulikuwa umesoma sana, wewe ulikuwa giza. Hata kama ulikuwa na pesa mingi, ulikuwa giza. Amen. Lakini sasa katika Kristo umepata nuru. Amen. Praise the name of the living God. In Christ we have light. Tunaona mambo vizuri sasa. Hatupapasi papasi. Tunaona njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana katika Kristo tumepata nuru. Hebu tusome Yohana. Yohana 1 kuanzia 1.
The Gospel of John chapter 1 from verse 1. Iko na maneno hapo inaendelea, inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hiyo kitu unashika au ni mwananyita? Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu inaitwa mystery. Inaitwa nini? Mystery. Verse 2. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Verse 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Verse 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo ndio kuna nuru ya maisha. Amen. Nje ya Kristo ni kupapasa papasa tu. Bwana Yesu asifiwe. It is in Christ we get the light of life. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Number, in Christ we have the strength. Katika Kristo tunapata nguvu. Maandiko yanasema alichagua vyombo vidhaifu ili aibishe vilivyo na nguvu. Amen. Maana katika Kristo tunapata nguvu. Haleluya. Mtu ambaye hakusoma mpaka university anasimama mbele ya watu wa university anaongea na ujasiri na nguvu, maana katika Kristo tuna nguvu. Anawanyamazisha na madigrii yao. Halo, maana katika Kristo tuna nguvu. Ai, tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mboga anasimama hapa ananyamazisha matajiri na masomo. Anaongea mambo mpaka wanafungua mdomo. Maana katika Kristo tuna nguvu. Alichagua vyombo vidhaifu ili aibishe vilivyo na nguvu. Maana ndani yake tunapata nguvu. Hello, praise the name of the living God. Salamia, mwambie una nguvu. Hai, mwambie katika Kristo una nguvu. Wacha kujidharau, wacha kujidunisha, wacha kuangalia status zako. In Christ you have the strength. Amen. Ephesians 6 verse 10 inasema iweni hodari katika Bwana. Amen. Be strong in the Lord. Amen. Ni katika Bwana tunapata nguvu. Unaona mtu mdogo ana kijana tu na ananyamazisha wazee, maana amepata nguvu isiyo ya kawaida. Watu kama kina Petro wanaangalia, wanaambiwa hamkusoma, lakini ile mambo mnafanya inashangaza. Wana nguvu katika Kristo. Praise the name of the living God. Number 5, in Christ we are alive. Katika Kristo tumehuishwa. Tuna uhai sasa. Watu ambao hawako ndani ya Kristo hawana uzima. Umesikia nikihubiri kwenye matanga ninasema watu ambao hawajaokoka ni maiti inayotembea. Ni maiti? Simuongee na nguvu. Ni maiti? Yeah, hawajaokoka. Maandiko yanasema tulikuwa tumekufa katika dhambi na makosa. Amen. Kumaanisha watu ambao bado wako kwa dhambi, watu ambao bado wako kwa makosa, they are dead. They are dead. Hata ukiona wakitembea, wamekufa. Lakini sasa baada ya kumwamini Kristo tumeuishwa. Amen. Tumefanywa hai. Praise the name of the living God. In Christ we are alive. Hallelujah. Hallelujah. In Christ we are alive. That's why mwimbaji anasema hata nikifa nitatawala tena. Praise the name of the living God. Waefeso 2:5-6, andika please, utaenda usome nyumbani. Number 6, in Christ God power works in us. Nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yetu katika Kristo. In Christ God's power works in our life. That's why tunawekelea wagonjwa mikono wanapona. Tunawekelea watu hawajajazwa roho wanajazwa roho. Amen. Unashangaa, unashindwa, what is this happening? It is the power of God working in us in Christ. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hata jamaa mmoja anaitwa Simon Mchawi katika Matendo ya Mitume alikuwa na nguvu nyingi za uganga na uchawi na alijipatia pesa sana, lakini Filipo alipokuja na Kristo, amen, watu wa Samaria wakaamini Kristo. Mpaka Simon mchawi akashangaa akasema, what is happening is beyond me. Hata na yeye akaamini, lakini hakuamini cha ukweli. Angalia jirani muulize, umeamini cha ukweli wewe? Ama ni ujanja tu? Umeamini tu ndio kanisa ikusaidie? Ni kutafuta tu kusaidiwa. Bwana asifiwe. Filipo hakuamini Yesu cha ukweli. Alimwamini na alikuwa na hila ndani ya moyo wake. Sasa siku moja baada ya kina Petro kusikia Samaria watu wameokoka, maana Samaria walikuwa outcast. Bwana asifiwe. Aliposikia wameokoka, kina Petro wakaenda wakakuta wandugu wanakiri vile wameokoka, Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema wakawaambia, njooni mpokee Roho. Wakawekelea mikono wandugu na wadada wakajazwa Roho. Amen. Hey, Simon mchawi alipoona akasema, wow, this is what I want. Akakuja na pesa akaambia Petro, niuzie hizo pawa uko nazo, niuzie. Akaambiwa potelea mbali na pesa zako. Kuna watu wanafikiri they can buy the gifts of God. You cannot buy the gifts of God. Amen. You cannot buy the gifts of God. Bwana asifiwe. Akaambiwa potelea mbali na pesa zako, maana moyo mwako una uchungu na una dhambi. Amen. Na usipotubu utaangamia. Praise the name of the living God. Power, power is in Christ Jesus. The power of God works through our life in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ephesians 1:19 to 20. Last but not least, in Christ we are recreated to do good works. Katika Kristo tumeumbwa kutenda kazi njema. In Christ we have been recreated to do good works. In Christ we have been recreated to do good works. Tusome hiyo tumalizie hapo. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. Katika Kristo tumeumbwa kuzitenda kazi njema. Tusome wote.
Maana tu kazi yake tuliumbwa.
Hai, tusome wote vizuri.
Maana tu kazi yake
Yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Si kujifanya huwa tunajifanya, tumeumbwa kufanya matendo mema. Ukiona tunasaidia watu, tuzitende matendo mema. Haleluya! Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, nisaidie kukaa ndani yako siku zote za maisha yangu. Simama tu ujiombee mpendwa. Kuna mambo mengi yanaondoa watu ndani. Tumeona mtu mmoja anaitwa Shimei aliondolewa Jerusalem na akaangamia. Kuna watu wengi maana adui anawaondoa ndani ya Yesu. Inua mikono, mwambie Bwana, nipe neema, nisaidie, ninatamani kukaa ndani yako Yesu siku zote za maisha yangu, hata kama kutakuwa na matatizo, ninaomba kukaa ndani yako Bwana, nipe neema, nipe nguvu, nipe msaada wako Bwana. Inua mikono mzee, inua mikono mama, inua mikono kijana, jiombee, mwambie Bwana, I surrender. I pray your grace, I pray your help that I may dwell in you all the days of my life in the name of Jesus. Daudi anasema jambo moja nimelitaka na ndilo nitakalo litafuta kwa Bwana, ni kukaa katika nyumba yake siku zote za maisha yangu, nikiutazama uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Tunahitaji kukaa ndani ya Yesu siku zote za maisha yetu wazee, siku zote za maisha yetu wa mama, siku zote za maisha yetu vijana. Tunahitaji kukaa ndani ya Yesu. Nimekuonyesha watu waliokaa ndani wakaona wema wa Mungu. Hizo shida zako sio shida. Ukikaa ndani ya Yesu utaona wema wake, utaona uzuri wake. Oh, ribashanda la babo zikayanda la babo. Omba Bwana akusaidie, omba Roho Mtakatifu akusaidie ukakae ndani ya Kristo siku zote za maisha yako. Bwana amenituma niwahimize mukae ndani ya Yesu kama vile mlivyomwamini. Kaeni ndani yake katika imani, kaeni ndani yake bila wasiwasi, maana hapo ndipo na matumaini ya kweli, hapo ndipo palipo na furaha ya ukweli. Kaeni ndani ya Yesu wa mama, kaeni ndani ya Yesu wazee, kaeni ndani ya Yesu vijana. Msiyumbishwe na mambo ya dunia. Mambo ya dunia ni kivuli tu, yanapita yanapita, lakini waliokaa ndani ya Yesu wataona ukweli wa mambo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia neema juu ya kanisa, achilia neema juu ya watakatifu wako, wakaweze kukaa ndani ya Yesu. Wale wameyumbishwa wasaidie, wakawe imara na thabiti, wakakae ndani ya Bwana siku zote za maisha yao, kama vile walivyompokea Bwana, wakakae ndani yake, wakawe na shina na kujengwa katika Bwana. Asante Bwana wa mabwana, tusaidie kukaa ndani yako siku zote za maisha yetu. Tusaidie Bwana wa neema, tusaidie Bwana wa utukufu. Hatuwezi kwa damu na nyama, hatuwezi kwa nguvu za mwili. Majaribu ni mengi, matatizo ni mengi. Tusaidie kukaa ndani. Oh, tusiangalie mambo ambayo adui analete. Tukae ndani Bwana siku zote, na ili tusifikiwe na ghadhabu, bali tuone wokovu wako Bwana, katika jina la Yesu. Naombea wamama neema ya kukaa ndani ya Yesu, wazee na waombea neema ya kukaa ndani ya Yesu. Mambo ni mengi dunia hii, lakini kaeni ndani ya Yesu. Vijana ninawaombea neema ya kukaa ndani ya Yesu. Oh, katika jina la Yesu, siku zote za maisha yenu Bwana wajalie neema, Bwana wajalie neema, Bwana wajalie msaada wake, in the mighty name of Jesus. Shandala babo zikayandala babo reketele mezikayandala babo zai shandala babo zeketele bayandala babo zia reketele mezikayandala babo zai. Tusaidie Bwana kukaa siku zote za maisha yetu. Hakuna mwingine kama wewe. Fadhili zako ni za milele. Hakuna uaminifu kama wako Bwana. Inua mikono yako tu nikuombee. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ulinipa neno nifundishe watu wako katika Kristo, na nimenena vile Bwana umenijalia kwa wiki mbili. Naomba kila mmoja atajiangalia na aweze kudhamini kukaa ndani ya Yesu siku zote za maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Saidia wazee hawa ulioniaminia katika haya madhabahu, wakae ndani yako Bwana siku zote za maisha yao. Saidia wamama hawa ulioniaminia Bwana, wakae ndani yako. Saidia vijana ulioniaminia Bwana, wakae ndani yako Bwana uliowaita. Hata kama kutakuwa na njaa, wakae ndani yako. Hata kama mambo mengine itakaa ni kama inawapotelea, wabaki ndani yako Bwana, wasiondoke katika jina la Yesu. Ninawaombea neema na uwezo unaotoka juu mbinguni. Yoyote aliyekuwa ameingiliwa na mawazo ya kutoka na kuachana na Bwana katika maisha yake, Bwana naomba umrehemu na akabadilishe nia na mawazo yake na akakae ndani yako Bwana, maana katika wewe kuna nuru, katika wewe kuna uzima, katika wewe tunafanywa hai, katika wewe tunapata ukweli, katika wewe tunapata wema. Asante Bwana wa rehema. Wote walio na mahitaji mbalimbali, naomba Bwana kwa jina la Yesu ukakutane na kila hitaji Jehova. Kutana na hitaji ya wazee, kutana na mahitaji ya wamama hawa, kutana na mahitaji ya jamii hizi ambazo zimewakilishwa katika haya madhabahu jana wa leo katika jina la Yesu. Kutana na mahitaji ya vijana hawa ambao Bwana wamekuja katika nyua zako katika jina la Yesu Kristo. Katika Kristo wewe ni Mungu ambaye unakutana na mahitaji yetu katika utajiri wa utukufu wako. Asante Mungu wetu, tunakushangilia kwa kutunenea, tunakushangilia kwa kutuhudumia. Utukufu na sifa zikurudie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Shangilia Bwana. Tukiwa tumesimama, ningependa kuchukua nafasi hii kwa wewe ambao umesikiza Injili na umesikia kwamba ni katika Kristo tu ndio makusudi ya Mungu tunayafikia. Nataka nikualike ndani ya Yesu asubuhi ya leo ama mchana wa leo ama usiku wa leo, popote ulipo na unasikia Injili hii, sema: Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na katika wewe tunapata msamaha, katika wewe tunapata urejesho na matumaini. Mchana wa leo Bwana, ninakualika ndani ya maisha yangu, ukanipokee na ukanifanye mwana katika ufalme wa mbinguni. Ninaungama na kuziacha njia zangu mbaya na ninageuka kwako, uniongoze katika kweli. Asante Bwana kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa umeomba maombi hayo, jua umeingia ndani ya Yesu na Yesu ameingia ndani yako, na utaanza kuona uzuri wa Mungu katika maisha yako. Naomba uingie kwenye kanisa ili ukue pamoja na watakatifu, ukue pamoja na wandugu na wadada ambao wanaendelea kukua katika Bwana, na ili ukaweze kuimarika na kufika katika uzima wa milele ambao Mungu amekuitia. Kama uko maeneo haya karibu na kanisa hili letu la Full Gospel Churches of Kenya Matisi, tunakukaribisha na tunakualika uwe pamoja nasi na Mungu atakubariki. Kama uko mbali, angalia kanisa ambalo wanaamini neno la Bwana, wanaamini nguvu za Mungu, na ukaingie pale na ukaimarike katika Bwana. Mungu akapate kuwabariki. Tumshangilie Bwana.
Amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema ya ufalme. Roho wa Bwana yuko juu